Waliingia katika ule mji, tunasema kile ambacho walikuwa wanaogopa hakikuwa. Mungu alikuwa amefanya wale watu ni kama walikuwa wamesikia mlio fulani. Ni kama tu saizi ukisikia hapa saizi siren ama usikie hapa saizi risasi zinapigwa, you are likely kuanza mbio kutafuta Mungu niponye, si ndio? Kwa hivyo na hao walikuwa ni kama watu wa ile nchi, wale Washami ni kama walikuwa wamesikia vilio vya vishindo, wakafikiria huyu mfalme wa Israeli bwana ametumana tumalizwe. Huyu ametumana tumalizwe. Kwa hivyo wakaamua acha mguu niponye, wakaondoka katika ile nchi, wakakimbia, wakatoweka. Na in the process of running away, hakuna mtu alifikiria kubeba chochote. Anytime you sense danger, haufikiriangi anything, unafikiria tu maisha yako. Kama wewe ni mama, unafikiria watoto wako. Baba anaweza enda peke yake by the way, lakini mama kitu ya kwanza anafikiria mtoto. Moto imewaka, unataka kukimbia, lakini unakumbuka mtoto amelala kwa nyumba. Unasema sitaenda, nitarudi nitaingia kwa moto. That is the sacrifice. So hawa watu walisikia Mungu alifanya wasikie kama kuna kishindo fulani na haikuwa. Yaani wamekaa tu wanaambiana, we kuna shida hapa ile. Na imagine hakukuwa na shida. Wakaambiana wenyewe leo tumeisha. Wakaamua kutoka mbio wakaondoka katika hema zao na wakaacha kila kitu. Waliacha gold, waliacha silver, waliacha chakula, waliacha kila kitu. Sasa wenye ukoma ambao walikuwa wanaogopa wakaingia sasa, walikuwa peke yao katika ule mji, wakaanza kula kila kitu ambacho walitaka kula. Wakabeba gold, wakabeba silver, wakabeba anything they found. So their fear was nothing. Uoga wao haukuwa lolote. So shetani anaweza kupatia uoga ambao haukusaidii, ikunyime destiny yako. So hao wenye ukoma kama wangeshinda na ile uoga ya tukienda tutauawa, kama hawangechukua risk na waseme twende, basi hawangepata fedha, hawangepata ile silver, hawangepata chakula. Biblia inasema waliingia, hakukuwa na mtu, wakakula, wakakunywa, yaani walitamani hata tumbo zingekuwa excess. Wakakula, wakakunywa na wakabeba, wakaenda nazo, wakarudi kule na wakaeleza kwamba tumeenda huko, tumepata hakuna watu. Bwana Yesu asifiwe. Fear is the greatest enemy of the church, of the believer. Shetani anajua ukiwa na ujasiri, kuna mahali utaingia ambapo hukujua kwamba unaweza ukaingia. Bwana Yesu asifiwe. So chukua hatua, take action. Whatever you fear could not even be there. Unaogopa Mungu amekuita, unasema sasa nikienda kusema Mungu ameniita itakuwaje? Wewe enda ambia mchungaji Mungu ameniita. Wewe hayo mengine achia Mungu. Kama ni Mungu amekuita, si atapeana neema, si ataongea na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? So they took action. Therefore nilikuwa nasema kwamba lazima uchoke na uchukue hatua. Na hiyo hatua mara nyingi huwa si hatua ya kawaida. It is risky. Hiyo ndio tunaita imani katika mambo yetu ya kiroho. You must be willing to take a risk. You must be willing to take your faith with you. Unaelewa? So hao wenye ukoma, they took a risk. A risk of not knowing tutarudi alive or they will kill us there. So life inataka you take a risk. Risk ya imani. Sisi watu wa Mungu wakati mwingine tunafanya mambo watu wanashangaa what is our problem. Lakini sisi ni watu wa imani. Unaingia katika himaya za kiroho, katika mambo ya roho na unafanya miujiza, unamtumainia Mungu na mambo yanafanyika. Bwana Yesu asifiwe. So usiogope kuchukua hatua, usiogope kuchukua action. Fanya something concerning your life. Whatever you are fearing ahead, huenda ni shetani tu amekupatia hiyo notion, hakuna kitu cha kuogopa. If I fear to get to that office, I will not have got a job. I went there and I got a job. Part B ya hiyo story is very sad story. Yes, I got a job, lakini sasa mahali niliamua niende kwa ile ofisi niwekwe details zangu sasa katika system, hapo ndio nilipata kibarua. Yaani mwenye institution amekupatia kazi, boss amekupatia kazi, alafu kuna mtu hapa chini amesema wewe hauwezi pata hii kazi. That was the hardest test of my life. For the very first time in my life nililia kwa ofisi na nikaambia boss, naomba nijieleze kwa mara ya kwanza. Mpaka nikamdea nikamwambia, mimi najua hii kazi nitaifanya, na kama uamini kwamba niko na uwezo wa kufanya hii kazi, ninaomba unipatie miezi 3 nifanye kazi, usinilipe mshahara. Baada ya miezi 3 ukiona kazi yangu naifanya umeipenda, basi anza kunilipa mshahara, lakini naomba usininyime nafasi ambayo nimepewa. Maanake mwenye boss, mwenye kampuni ameshanipatia kazi. Yeye aliniambia, oh, sasa unataka kufikiria sasa nikikupatia kazi hapa utaniheshimu kweli? Tulinipita mimi mdogo hapo kaenda kwa mkubwa. Akamwambia bosi, kupita barua yangu kwenye faili yangu. I was only doing a follow up. Lakini akaniambia haiwezekani. Jambo la kwanza, haiwezekani kabisa, haiwezekani.
Nikamwambia hivyo, miezi 3 nitafanya kazi bila mshahara mwili. If you prove kwamba I'm working, then pay me salary. After 3 months kama kazi yangu si nzuri, I am ready to go. But at least nitakuwa nimepata experience ya kufanya nini? Ya kufanya kazi. Akaona hapo nimemshinda, akaenda. Sasa wewe, mbona anakuanzia mshahara kubwa kuliko watu wengine? Now is it my problem? Haikuwa shida yangu, mimi nilijitetea huko juu. Nikamwambia sasa mimi sijui kwa nini wamenipatia. Mimi pia nimepewa. I've also been given that salary. So what do I do, sir? Akanileta juu, akanileta juu, so I decided to keep quiet. Then some quality assurance man akaja kwa hiyo office na akaambia, please leave, let the girl be. Amemalizana na mkubwa, just get her into the system. Wachana na yeye, hiyo ni bahati yake kama ameanza na mshahara ya juu. Let me tell you, kuna wakati unashindwa hata maneno ya kusema, lakini Mungu anajua jinsi ya kuweka watu wa kukutetea. Bwana asifiwe. Mungu anajua kuplant watu wa kukutetea. Mtu mwenye hakujui ndio mnakutana kwa mara ya kwanza, anaanza tu kusema wachana na huyu bwana, ni bahati yake. That can only be God. And by the time I was living there, then I was blessed because I took action. I refused fear. Nilikataa intimidate. Nilikuwa intimidated kwa ofisi ya pili. Niliambiwa maneno na maneno mpaka nikalia. But I said no. Ndio nikapata ujasiri nikasema nipewe miezi 3. I will prove myself. Lakini sikupewa miezi 3 ya kufanya kazi. I worked there until I was called for another job. Bwana Yesu asifiwe. Nasema aje? Learn to take a step of faith. Huenda si rahisi, lakini jipatie nguvu na useme nitasonga. Bwana asifiwe.